Ni Ali Hassan, Ali Hassan. Wa pili ni Uhuru Kenya, Uhuru. Wa tatu ni Raila, Raila. Wajinga ndio, wajinga ndio. Mtakubali kudanganywa? Mtakubali kuchezewa? Kama kweli wanataka kuregesha hiyo bandari, si wao ndio wako kwa serikali? Si waregeshe saa hii, waregeshe saa hii, waregeshe saa hii. Alafu angalia hao jamaa wana madharau. Niseme ama nisiseme? Niseme ama nisiseme? Hawa watu wana madharau. Si mnajua vile huyo Katerina ametufanya miaka 10, ametutesa, ametudhulumu, ametugawanya. Ati katika hiyo serikali ya kuzimia Katerina atakuwa waziri wa ardhi. Mnakubali hiyo? Mnakubali hiyo? Si hiyo ni bangi bangili. Mambo yake itakutia akili au itakutia? Hawa watu hawana nia nzuri na sisi. Miaka 25 tumekuwa tukiwashabikia. Miaka 25 tumekuwa tukiwafuata kama wafungwa. Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, please go and tell a friend to tell a friend that freedom is coming to Mombasa. Go and tell a friend to tell that freedom is to Mombasa. Kwa hayo machache ninamwalika sasa. Ngoja ngoja kijana, ngoja. Aya, ngoja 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 ngoja. Kwa hayo machache mimi namwalika sasa gavana msomi mchapakazi atakayekuja kutoa Katerina.
Haya, watu wa Sarajevo, Freetown, assalamu alaikum. Kwa wale ndugu zetu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo ni kumshukuru sana MCA wa hapa aliyechaguliwa na ODM na sasa atasimamia kwa tikiti ya UDA. Kwa maombi yake alimwambia William Ruto aje Sarajevo, na William Ruto amekuja mashinani. Na waomba watu wa Freetown mumregeshe Kitula ili mimi nikiwa governor tuweze kuhudumikia watu wa Freetown. Nione kwa mikono ni nani atamregesha Kitula Charles kama MCA. Asante sana. Na vile nisiwe kama Uhuru Kenyatta, kwa vile mimi sitaki kuwa kama Uhuru Kenyatta, na sitaki nifanye matendo ya Uhuru Kenyatta, na sitaki nifanye utoto kama Uhuru Kenyatta. Wacha nimtambue makamu wangu ambaye ndiye Selina Maitha.
Wanafria oye! Wanafria oye! Sitakuwa na mengi. Mheshimiwa Naibu wa Rais, magavana ambao wameambatana, mwashetani, mimi sitakuwa mwingi wa maneno. Sitakuwa mwingi wa maneno. Kwa majina Selina Maitha, mkazi wa hapa Freetown. Nataka kuambia neno moja. Mombasa tunahitaji mageuzi. Kenya hii tunahitaji mageuzi. Na mageuzi yataletwa na mimi na wewe. Na mageuzi yenyewe ni kura. Tumeelewana? Tutakapotembea pamoja, ikifika tarehe 10 tutarudi SaraJevo kusherehekea. Wangapi wanasema tarehe 10 tutarudi hapa tusherehekea Ruto? Tukisherehekea Sarai. Wachani niwaambie, Katika msemo wa Kimijikenda inasema, mwanamsikizi kaambirwa, mwanamsikizi kaambirwa. Asanteni.
Huyu Selina ni dadake mdogo waliyekuwa Mugogo ndani ya pwani, Karisa Maitha. Na sisi tutailinda hii pwani kama Karisa Maitha alivyoilinda. Waliotuibia mashamba yetu, vile Muhammad Ali alivyosema, tutazifuatia nazi zetu. Na safari hii sisi tunashuka na wewe mundu kwa mundu, ama tutapita na wewe ama tutastedi na wewe mpaka urudishe mashamba yetu. Na pia nataka kwa dakika moja nimpatie huyu kijana ambaye ndo atakuwa mbunge wetu ndani ya Kisauni, Mbarak Hamid.
Harambee! Harambee! Ndugu zangu, naomba kuuliza kitu kimoja. Mshaona kichuzi yoyote anayetembea na William Samoei Ruto? Kila anayetembea na William Samoei Ruto ni msomi, ni kijana, ni mtu anajifahamu. Hakuna wale watu wa kusema yes sir. Sisi tukimuona tukiwa na maoni tunamwambia rais wetu wa tano, hii ndio njia tunaomba twende nayo. Mimi naomba ya kwamba vijana kwa muda mrefu tumekuwa tukipotezwa na tukienda tukipatikana katika mito. Ni jambo la kusikitisha kwamba haki iko, katiba iko, lakini haifuatiliki. Kwa kimombo tunaita extrajudicial killings. Sisi chini ya uongozi wa William Samoei Ruto na gavana wa Mombasa Hassan Omar Sanai, mauaji yasiyokuwa ya kisheria yatafika mwisho wake. Kule Kisauni tumesema ya kwamba chama ni UDA. Na nyinyi watu wa Nyali mnasemaje? Chama ni UDA. Asanteni sana, Mungu awabariki nyote.
Haya, sauti yenda ikipotea, lakini kama itapotea itapotea SaraJevo. Mwanzo niliomba kura mwaka wa 2017 niwahudumikie kama gavana wa Mombasa. Wakati ule nikiomba kura kama gavana wa Mombasa, niliona mji wangu ninaoupenda, mji wetu wa Mombasa ambao ndio kizazi chetu, mji wetu ambao tuliozaliwa na ndio kwa yule kiongozi wa Katirina. Nikasema nikiweza kumng'oa 2017 basi Mombasa itaweza kuokoa miaka mingine mitano. Lakini kwa hikma yenu nyinyi mkaamua mumpe yule ndugu yetu wa Katirina. Mimi siwakosoi hapo. Tumepoteza miaka 10, tumepoteza kizazi kizima. Nimekuja tena baada ya miaka 5 kuwaomba na kuwasihi kwamba msimame na mimi na serikali na chama cha UDA na muungano wa Kenya Kwanza. Manake hii si siasa, hii si kura. Wakati huu ndani ya Mombasa ni ukombozi. Nimekuja kuwaomba tusipoteze tena miaka mingine 5. Wale watu waliotuangamiza kwa miaka 5 wamechagua Katarina mwenzao ili kulinda maslahi yao, ili kulinda mali yao, ili kulinda kandarasi zao, ili kuhakikisha poti hairudi Mombasa, ili kuhakikisha wameleta ubwenyenye. Na mimi nawaomba yule atakayeweza kulinda Mombasa, aregeshe heshima ya Mombasa, aregeshe poti ya Mombasa, aregeshe uchumi wa Mombasa, aregeshe ardhi za Mombasa, aregeshe huduma za afya, aregeshe huduma za maji. Ni mimi mwana wenu, ndugu yenu, rafiki yenu Hassan Omar Hassan Sarai. Nimewahudumikia kwa uaminifu kama Mkenya. Nilipokuwa katika tume ya haki za kibinadamu, tulihakikisha vijana hawatoliwa kiholela.
Haki za binadamu zote zilizingatiwa. Tuliondoa ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa ukabila na kila aina ya ubaguzi. Na mimi naamini nilipokuwa seneta nilitekeleza majukumu yangu ya kulinda rasilimali yenu na kuwaletea rasilimali ili muweze kuhudumikiwa. Lakini ndugu yangu akaita Chris Brown, akaita Alikiba, na mimi nawaomba tumpeleke kwao nyumbani. Hakuna Minister of Lands, hakuna ukwaju, hakuna siki, ni yeye aende kwao. Kwa hivyo nimekuja hapa nikiwa nimeshirikiana na William Ruto na UDA. Niko na rafiki yangu nilikuwa darasa moja naye tukiwa chuo kikuu, Senator Kindiki. Tuko hapa na governor yule Mutua. Sisi tumekuja na ahadi moja kwenu watu wa Mombasa. Sisi tumekuja mwanzo tunataka kulinda ahadi na watu wa Mombasa, lakini la pili, yule Uhuru Kenyatta, yule Hassan Joho na wote walioiba bandari yetu, tarehe 9 tunawashinda, turegeshe bandari na ninyi tuwaweke katika wheelbarrow tuwapeleke makwenu. Sisi tunataka kurudisha bandari, irudishe ajira kwa vijana, irudishe ajira kwa kina mama, irudishe hadhi ya Mombasa, ifufue uchumi wa Mombasa, ili tupunguze ukosefu wa usalama na tuhakikishe Mombasa imerudi kwa heshima yake na sifa yake ya zamani. Watu walisema hii ni ngome ya ODM, na mimi nawaambia ODM, safari hii kwa uwezo wa Mungu na kwa uwezo wa watu wa Mombasa tutawatia dafu, tutamfui dafu, tutawashinda. Sababu ni nini? Hauwezi kuwa ngome ya mtu wakati watu wafa na njaa. Hamwezi kuwa ngome ya mtu wakati watu wadhulumiwa. Hamwezi kuwa ngome ya mtu wakati hospitali hazina dawa. Hamwezi kuwa ngome ya mtu wakati mwatuibia ardhi zetu Pakistan na kwingine. Hamwezi kuwa ngome ya mtu wakati mwadhulumu vijana. Hamwezi kuwa ngome ya mtu wakati askari wa kaunti wanadhulumu raia. Hamwezi kuwa ngome ya mtu wakati hakuna maji. Hamwezi kuwa ngome ya mtu wakati hamtuhudumikii. Huu ndio ile wakati ambao twasema lazima mageuzi yaje. This is an economic revolution. Wazungu wasema sisi hatutafuti peke yake vyeo, sisi twatafuta nguvu za kisiasa. Yule Uhuru Kenyatta macho mekundu, kila wakati anajifanya amekasirika. Sisi tunataka nguvu za kisiasa ili tuhakikishe tumepambana naye. Anataka kuweka mradi wake yule mzee wa kitandawili. Mzee wa kitandawili tulimpa sisi kura Mombasa atulinde, alinde watoto wetu, alinde sisi dhidi ya mauaji ya kiholela, alinde ardhi yetu, alinde bandari yetu. Lakini sasa amekuwa mradi ya wale wizi wetu. Yeye kama wale wengine, kwa vile amejihusisha na wezi, sisi tutamweka katika kikapu kimoja, yeye na machungwa yake, tumweke ndani ya wheelbarrow, tumpeleke kwao Bondo. Sisi ndio yale vizazi ambazo kimeamka, kizazi cha Mombasa kitakachohesabika. Sisi tutahakikisha hii itakuwa ngome ya watu wa Mombasa peke yake. Maslahi ya Mombasa yakiwa, Mombasa itakuwa ngome ya watu. Wakati wewe unaenda kinyume na maslahi ya Mombasa, wewe ukitusaliti, sisi tutakung'oa. Na inshallah hii Mombasa sasa imekuwa ngome ya UDA. Na mimi nawaomba kuanzia juu mpaka chini, nyinyi muweke UDA, turegeshe bandari Mombasa. Muweke UDA, tulete ardhi zetu Mombasa. Mimi najua wale wevi wa ardhi, na mimi nawaambia wevi wote wa ardhi, katika miaka yangu mitatu minne hamutovundia mtu yoyote nyumba. Nitahifadhi kila mtu ambaye ako katika nyumba, ili tuhakikishe tutawafanyia haki maskwota na kila Mkenya apate ardhi yake. Tutaregesha heshima ya kila mtu Mombasa. Tutahakikisha kuna dawa mahospitali. Wale wanaofanya katika idara ya hospitali tutawapatia nyinyi huduma. Tutahakikisha tumeleta chini bei ya chakula. Juzi Joho Yule jamaa wa madevu bila akili alikwenda Meru akawaambia watu wa Meru atang'oa kodi ya mogoka na miraa ili miraa na mogoka iende chini. Mimi Hassan Sarai, katika siku zangu 100 za kwanza nitamwita Kitula na ma MCA wenzake tuangalie zile kodi zinazoathiri moja kwa moja bei ya chakula. Tutang'oa kodi zote zinazoathiri bei ya chakula ili bei ya chakula ndani ya Mombasa ishuke chini. Bottom, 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 bottom up kisiasa, bottom up kiuchumi. Hii Mombasa haitokuwa kaunti ya Abu Joho na Hassan Joho, itakuwa kaunti ya raia wa watu wa Mombasa. Nyinyi ndio mtakuwa kusema, nyinyi ndio mtatamba katika serikali ya Hassan Sarai. La mwisho, mimi pale William Ruto atakapoleta ile mfuko wake wa hasla, na mimi nitamwongezea, nitamshindikiza. Haina haja ya sisi tuongoze taifa ama tuongoze kaunti ambayo haina mapato. Kwa hivyo mimi nitakomesha mambo yote. Nishampelekea Alikiba notice kwamba sitomwalika. Nishampelekea Chris Brown notice kama sitomwalika. Nishawapelekea, hata nishamwambia yule aitwa Madevu Katerina notice, kama ataka atakuja siku ya Nyuya acheze, akatishe mauno kama anavyofanya, lakini akae kando. So nishawapa notice. Mimi nitakata matumizi ambayo hayana haja, matumizi ambayo yanaleta israfu. Nitachukua yale matumizi nitayaweka mfuko wa bilioni 2 ambayo nitaita biashara fund. Ruto akileta pesa zake za hasla, na mimi naongeza pesa zangu za biashara fund, ili vijana, mama na wazee ndani ya Mombasa wafanye biashara. Sisi ni kujenga uchumi. Tutaifanya Mombasa a 24-hour economy. Tutachukua katika barabara za Mombasa, maskini na tajiri, kuanzia poti. Tutakuwa ile ni commercial street. Tutatoa jina Moi Avenue, tutaweka jina Biashara Avenue. Utaanza kutoka Mama Ngina mpaka ufike Poti, mpaka ufike Fort Jesus. Ukitaka kununua nyama utapata, ukitaka kununua samaki utapata, ukitaka kununua mtumba utapata, ukitaka kupare utapata, ukitaka lolote utapata. Kwa hivyo tuta create Biashara Street ndani ya Mombasa. Mimi nimekuja kumalizia, twataka tuondoe sifa, twataka tuondoe sifa kwamba Mombasa ni ngome ya matajiri. Mwaka wa 2013 Suleiman Shahbal tajiri na Hassan Joho ambaye ni kagaragosi wa ndugu yake Abu Joho, huyu mmoja ni kuteza dance, yule mwingine ni biashara. Matajiri wawili wakapambania ugavana, tukampatia mmoja wa tajiri ambaye akatuzamisha. Mwaka 2017 matajiri watatu nikiwa na mimi wanne ambaye ni maskini, tukatetea ugavana. Awiti Bolo, Hassan Joho na yule ndugu yetu anaitwa Suleiman Shahbal. Kwa hikma zenu mkaniangusha, lakini mimi mtoto wa maskini ambaye mamangu amepata dhiki kama mama wengine, ambaye nimesoma na basari, ambaye nimekosa chakula, ambaye viatu vilikatika, mimi ndio najua shida, mkaniangusha. Lakini wakati huu nawaomba kwa roho moja na kwa nia moja, napigana tena na matajiri na makaragosi wa vitajiri. Nawaomba munipe mimi fursa nilinde wa maskini, nihifadhi watu dhaifu, nirudishe uchumi ili Mombasa isiwe mahali peke yake pa watu ambao wenye pesa. Kila mtoto aweze kupata fursa ya kuweza kutawala Mombasa. Kwa hayo mengi, mimi nitarudi tena na tena. Nimekuja hapa hapa kufanya harambee za mazishi.
Lakini huu uwanja tutaubadilisha, utakuwa uwanja ambao ni watu wa Freetown na SaraJevo wataweza kujifanyia ufahari. Kila katika Mombasa tutaweka kiwanja cha watoto kucheza boli na kucheza games, na tutaweka social hall ya watu kuweza kujumuika. Vijana tutawapanga katika makundi, tutawapatia ufadhili ili muweze kuendeza ajira zenu, si ndio? Kina mama, mwisho mimi nawaomba nyinyi moja kwa moja, sisi tunataka kujitolea kulinda vizazi vyetu vinavyokuja, na kuvilinda hivyo vizazi tunataka nguvu. Kuvipa watoto wenu leo wameuliwa kiholela, na mimi nampatia ilani Matiang'i. Siku tutakapoingia utatuonesha kila kijana alipotea yuko wapi. Usipotuonyesha utajua sheria haikuundwa kubagua wengine. Na wale wa mama ambao watoto wao na wake ambao watoto wao walipotea, sisi kama serikali ya UDA, Hustler Nation Kenya Kwanza, tutawalipa fidia kwa mauaji ya kiholela na dhulma, na wale waliotekeleza hayo mauaji tutawaadhibu kisheria insha Allah. Kwa hayo mengi, wacha tuone wangapi wetu wamekubali kwamba chama ni UDA na muungano ni Kenya Kwanza. Tuone kwa ishara ya mikono. Wangapi wenu wamekubali kwamba rais wa tano Kobole wa Jamhuri ya Kenya ni Bill William Kipchirchir Samoei Arap Ruto? Mimi naomba kura ya ugavana pamoja na dadangu Selina. Ni wangapi wamekubali kwamba gavana wao wa pili ni Hassan Omar Hassan Sarai? Asante sana. Wangapi? Mimi nilikuwa seneta mtenda kazi wa Mombasa. I know what it means to be a senator, and I can confirm and I can endorse and I can approve that the best senator Mombasa can have ni ndugu yangu Hamisi Mwashobo Mwaguya Mwachidonga. Na mimi naomba kura ya mama county aregeshe heshima ya kaunti yetu, msichana mdogo akili ambaye ataregesha sifa na heshima ndani ya Mombasa. Wangapi watampa Fatma Bakari Barayan au? Alafu hii ni kusema tu kwa ajili hatuna namna, lakini mimi najua watu wa Nyali wameamua, watu wa Nyali wanaendelea, watu wa Nyali wanasema Moha tena. Wangapi wanasema jicho pevu? Wangapi wanamregesha MCA shujaa, MCA mtendakazi, MCA ndugu yetu Charles Kitula, Kitula, Kitula. Vile alivyomleta Ruto hapa, Kitula atamregesha Ruto hapa hapa kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Haya, na mtatupa ma MC wabunge wa UDA Kenya katika Mombasa nzima na Kenya Kwanza. Kwa hayo mengi, wacha niende Lunga Lunga nikamwalike ndugu yangu Khatib Mwashetani.
Haya, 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 asalamu alaikum. SaraJevo hoye! Freetown hoye! Nyali hoye! Mimi yangu atakuwa machache. Kwanza nataka niwape salamu za kutoka kule Lungalunga Kwale, na sisi kule Kwale tunasema ni nini? UDA. Tunasema nini? UDA. Pili, siasa, kura ni kijembe. Kura ni nini? Kijembe. Na kijembe kinatumiwa wakati kazi haifanyiki. Ikiwa kazi haifanyiki, piga kijembe, nyoa nywele, weka nyingine zimee, sivyo? Na sisi katika timu hii ya Kenya Kwanza ya UDA, ukituangalia sote, kila mmoja wetu ni jasiri. Tunasimama na ukweli, tunasimama na haki, Tunasimama na maendeleo ambayo yatakikana mwananchi aweze kupata. Leo sisi kwa muda mrefu mmekuwa Mombasa ni nchi ambayo inategemewa na sehemu mbalimbali. Mombasa kama kaunti ya Mombasa, tuko na Kwale, tuko na Kilifi, tunaitegemea Mombasa. Lakini baada ya operesheni kuondolewa za Mombasa, Mombasa imekufa, na kila anayekaa Mombasa ni mtu ambaye ameathirika na yale mambo ambayo yamefanyika. Ndio maana sisi kama Kenya Kwanza tukiongozwa na naibu wa rais ambaye kwa uwezo wa Mungu atakuwa naibu wa rais wa tano Kenya hii, tumesema jambo la kwanza katika siku 100 za kwanza ni kuhakikisha tumeregesha kazi ile ambayo ilikuwa inafanyika pale port. Operation ziendelee. Tulia kidogo. Operation zile ziendelee ili yale mambo yaweze, kwa sababu Mombasa ilivyokuwa na sasa hivi Kwale na sehemu zingine zote zimekuwa affected. Si sawa? Mimi nataka kumpigia debe rafiki yangu ambaye anaitwa Mohamed Ali. Nyinyi wenyewe mnajua mlimweka Mohamed Ali, Mohamed Ali amesimama kidete na sisi wengine tunakwenda naye sambamba kuhakikisha tumekomboa pwani. Msipige kura kwa ushabiki ya mapenzi ya vyama, pigeni kura kwa mabadiliko ambayo mnategemea katika vyama. Tuko pamoja? Nikimalizia neno, nipeni mikono ya William Samoei Ruto, mikono ya Sarai, mikono ya Kitula, mikono ya Nyali mwenyewe 001 Nyali. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.
Haya, nataka kutambua kuwepo kwa ndugu yetu Mwahima ambaye ndio mbunge wa wetu wa Likoni. Yuko ndugu yetu Karisa Nzai ambaye ndio mbunge wetu huko Jomvu, na inshallah Mungu atawapa kura hizo. Mimi nilikuwa katika chuo kikuu cha Moi University, na mimi nilisoma na watu ambao wamebobea kama maprofesa wa sheria. Yule aliyekuwa darasani mwangu si mwingine, na alinifanyia campaign niliposhinda mara ya kwanza, nikawa kiongozi wa wanafunzi ndani ya Kenya. Campaign manager wangu alikuwa akiitwa Profesa Kithure Kindiki, na mimi nataka kumwalika Senator wa Tharaka Nithi Profesa Kithure Kindiki.
Haya, SaraJevo oye! SaraJevo oye! Mimi niko na mambo matatu. Ya kwanza, nawaomba kwa heshima mupigie timu ya UDA na Kenya Kwanza kura. Mtapigia hao kura? Mtatupigia kura? Si rais ni Ruto? Si rais ni Ruto? Si gavana ni Hassan wakiwa na Selina? Si namna hiyo? Si huyu Hamisi ndiyo seneta wetu? Fatuma ndiye women rep? Si namna hiyo? Mohamed Ali si ni mbunge na Kitula ni MCA? Wacha nione kura ya Kenya Kwanza hapa. Asante sana. Jambo la pili, wale watu ambao wamedhulumu hii pwani yetu wamekuja tena na mauongo zao. Tunataka kuwaambia safari hii watu wa pwani wameamua kuhakikisha haki yao haitaibiwa tena. Kwa hivyo tunawaambia kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 tunapigia William Ruto ili akiingia ofisi arejeshe poti ya Mombasa itoke Naivasha irudi hapa bandari ya Mombasa. Vile vile William Ruto akiwa rais atahakikisha ya kwamba ile donda sugu ya mambo ya uskwota hapa pwani imefika mwisho na alete hati miliki kwa wakaazi wa hapa pwani. Jambo la mwisho, unajua zamani mimi nilikuwa mtu wa mkono wa kusaidia Uhuru Kenyatta. Si mnajua tulikuwa Jubilee tukiongozwa na William Ruto. Sisi zote tulikuwa Jubilee na kina huyu Moses Kuria ako hapa. Si tulikuwa watu wa Jubilee. Sasa ule jamaa tulisaidia akawa rais, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wakati alifika second term, sijui nini limuingia, akaleta kisirani mingi Mpaka akavunja Jubilee na akaleta mpinzani wake ambaye ni mtu ya bure, hajasaidia chochote Kenya hii. Wakaanza kukaa naye kule State House. Na saa hii Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anaenda nyumbani baada ya miaka 10. Ile ambayo tunataka kumwambia tukiwa Mombasa na tukiwa wa Kenya, tunataka kumwambia rais aende mapumzikoni pole pole, na lakini asidhubutu kutuletea mradi wake wa kitendawili. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Aende na mradi wake. Uhuru aende na mradi wake. Aende nyumbani. Aende. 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 Nionyesheni wale wanasema aende na Raila Odinga. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Na ile mradi ya Mombasa pia iende, sio? Mradi ya Mombasa iende. Ya mradi ya Mombasa iende. Mradi ya billboard iende. Haya, sasa naenda Kiambu. Uhuru Kenyatta MCA wake yuko UDA. Mbunge wake yuko UDA. Seneta yake yuko UDA. Women rep wake wa Mushomba yuko UDA. Gavana yake yule ya kuchaguliwa yuko UDA. Alafu hii story ya Abunuwasi anatuambia sisi tupigie Raila Odinga. Wewe acha bwana. Sasa nataka kumwita mbunge wa Uhuru Kenyatta anayemunga mkono William Ruto, Moses Kuria.
Haya, Nyali hamjambo? Hamjambo SaraJevo? Ah, nisalimieni, nisalimieni, asanti, asanti. He, hii ni Nyali. Mmechoka kama vile kule kwetu tumechoka. Jamani, watu wa Nyali, wacha niwaambie. Sisi wakati tuliingia katika hii kipindi cha pili cha Uhuru Kenyatta, akakuja akatuambia ati William Ruto ni mbaya. Tukamwambia goja, hiyo tutaongea. Lakini kwanza tuongee mambo ya kahawa yetu. Ngoja tuongee mambo ya biashara yetu imeporomoka. Ngoja tuongee watu wetu wote wameishia kwa mashairo. Tukamwambia tumechoka, na tukamwambia hatupangui ngui. Na tukamwambia huyo William Ruto ambaye unasema ni mbaya, upende usipende, huo ndio tutafuata. Mimi nimeshangaa. Wacha niwaambie jamani, mimi nimesafiri dunia mzima. Mimi nahurumia hii mji ya Mombasa. Jamani, mmepoteza miaka 10, 10 wasted years. Ni kweli ama si kweli? Huyu kijana huyu rafiki yangu Mohamed Ali, miaka 5 peke yake ameonyesha ile inawezekana, si ndio? Si ameonyesha ile inawezekana. Sasa wale wengine miaka 10 ni Katerina. Sasa halafu mimi nasikia mnabadilisha kutoka Katerina mnaleta Snapchat, sijui Instagram. Ai, hapo ndio Mohamed Ali aliniambianga mtu amechizi halafu anarogwa tena. Si ni kweli? Mtakataa hiyo maneno, mtatoka kama sisi. We, tangu mwaka wa 1992 Mkikuyu hajawahi kupigia mtu mwingine kura. Safari hii 99% ya Wakikuyu tunampigia kura William Samoei Ruto. Tutaenda hiyo safari pamoja, tutaenda pamoja. Ya pili, yule Raila Odinga nyinyi mnampigia kila wakati. Wacha niwachanue, niwachanue ama nisiwachanue? Niwachanue ama nisiwachanue? Huyo Raila ambaye mlikuwa mnampigia kura sio huyu. Huyu ni mwingine. Kwanza huyu amezeeka kabisa. Huyu hata akikuwa aende ile baraza la mawaziri saa 2, saa 4 atakuwa amelala. Wewe unategemea ndume ambaye imezeeka ati izalishe damu yako italala huko ndani. Wewe nini bana wewe jamani? Pili, huyo Raila Odinga ni contractor. Amepewa kazi. Maana ya handshake, Rais Uhuru Kenyatta akinyamba, kazi ya Raila ni kusema hiyo sio mnyambo, ni manukato. Uhuru akichukua badali anaitoa hapa anaipeleka huko, Raila anasema hiyo hiyo tosha, hiyo hiyo mzuri. Ha? Huyu Mohamed Ali, huyu Pablo, wakati alileta mswada huko bunge, bahari irudishwe hapa, mambo ya bandari irudishwe hapa. Mimi mwenyewe mbunge wa Uhuru Kenyatta, Unajua mimi ndio mbunge wa Uhuru Kenyatta. Mimi hata Uhuru Kenyatta akihitaji basari mimi ndio nampea basari. Mimi nikasupport, nikatia sahihi kusupport huyu Muhammad Ali, lakini wajinga wengine wenu hapa kama Mishiboko hapa akasema hawezi kupiga ati 001 hajasema. Na mimi sio hapa. Na nikasema bandari lazima ibakie wapi? Bandari lazima ibakie wapi? So huyo Raila Odinga ni contractor ya Uhuru Kenyatta wa kuwanyang'anya mashamba yenu, kuwanyang'anya bandari yenu na kuhakikisha ya kwamba nyinyi mlale pale pale pale. Mtapigia kura huyu Pablo huyu, mtapigia kura Muhammad Ali, mtapiga Muhammad Ali. Na yeye Muhammad Ali, mimi niko na kazi moja. Wewe Pablo, niko na kazi moja nataka kukutuma. Kazi ya mashule umefanya, asante sana. Kazi ya masoko umefanya. Ukirudi bunge, tafadhali nakupatia kazi. Mimi napenda watoto sana sana sana. Tafadhali maliza mihadharati hapa Mombasa. Mimi wacha niwaambie jamani, wa mama, hata kama hamuna sababu ingine ya kukataa watu, umwakatae kwa sababu ya watoto wenu kupewa mihadharati. Mimi mtu akipea mtoto wangu mihadharati naweza kumpiga risasi ya matako mahaki ya Mungu. Kwa hivyo huyu Pablo akirudi amalize mihadharati wapi? Na unajua wale wako katika hiyo kinyang'anyiro na huyu Sarai, hao ndio suppliers na consumers wa hii mihadharati. Kwa hivyo hata wewe Sarai utumalizie suppliers na consumers wa mihadharati. Mtapiga kura William Ruto, mtasimama na UDA, mtasimama na MC wa UDA, mtasimama na wabunge wa UDA, mtasimama na huyu Sarai, mtasimama na women rep huyu. Unajua watu wamebarikiwa kwa njia tofauti. Yule women rep mko nayo mlimchagua sababu ya mwili. So safari hii mchague mtu sababu ya akili. Sawa sawa. Mungu awabariki na walinde sana.
Wangapi wanasema nimwite Moses Kuria awapige risasi ya matako? Sawa. Moses, nikipata ugavana ukuje na risasi uwapige wapi? Haya, sasa naenda huko Machakos, na mimi nataka kumwita party leader wa maendeleo chap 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 chap, ndugu yangu Alfred Mutua daktari.
Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Nataka kuwapongeza, mmesikiza vizuri sana. Mimi na mambo matatu, kumeongelewa sana. Nataka kutoboa mambo matatu. Mimi nilikuwa ile timu ya Azimio, tulikuwa tumeingia huko tukasema tunamfuata huyo mzee wa kitendawili, lakini nikaona hiyo timu ina dhuluma, ina utapeli, ina uongo. Nikaangalia hii Kenya inaenda wapi, nikaona kwa sababu nilikuwa ndani, nikaona hawana heshima. Mimi nikaona hawa watu ni waongo, nikaondoka. Mwenzangu wa Ukambani Kalonzo Musyoka akabakia huko, nikamwambia watakucheza, hakukubali, wakamcheza, akaondoka. Mheshimiwa Kingi akaondoka. Hapo awali Mheshimiwa Mudavadi akaondoka, Mheshimiwa Wetangula akaondoka. Azimio inazimia, inazimia kwa sababu hakuna mahali inapeleka Kenya. Unapompigia mtu kura awe rais, unapompigia kura mtu awe mbunge, lazima awe na ile inaitwa track record, amefanya nini. Huwezi mwambia mtu ya kwamba ataweza kufunga mabao ya Premier League kama ile ligi ya hapa loko hawezi funga bao. Kwa hivyo tunataka viongozi kama Ruto ambao wanaweza kutupeleka mbele, tuwe na hali nzuri ya maisha. Jambo la pili ni kwamba usemwe ukweli usemwe. Mimi huyu jamaa wa kitendawili, he is not in charge. Amezeeka, amechoka. Hapo awali angekuwa na nguvu, lakini ukweli useme, nimefanya kazi na yeye, amechoka. Ukiangalia ukilinganisha miaka ya William Ruto na mdogo wake Gachagua, ukiongeza average inakuwa 55 years. Ukimchagua kitendawili na deputy wake ufanya average ni miaka 79. Ni wazee wa kupewa ile pesa ya wazee.
Hata atake nini, amechoka. Kazi tunayoitaka hivi sasa Kenya, tunataka vijana wa kufanya kazi. Mnanipata watu wangu? Na mwisho kabisa nasema hivi, Kenya ni nchi tunayoipenda na nchi ya Mwenyezi Mungu. Nyinyi hapa ni Wakristo ama Waislamu? Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Kuna mama mmoja amechaguliwa kama naibu wa rais wakiomba kiti. Mama mnamjua? Huyo mama mnamjua? Huyo mama wa hiyo team, yeye tumemjua kwa muda mrefu. Yeye ni wale tunaita atheist, aamini ya kwamba kuna Mungu. Ni wale wanasema hakuna Mungu. Waislamu tunasema ni kafiri. Nauliza akina mama, akina baba, vijana, mtapigia watu kura watu waamini ya kwamba kuna Mwenyezi Mungu? Mmekataa. Nawaomba tafadhali, ukienda kupiga kura ujue ya kwamba ni wewe unajipigia kura. Tubadilishe Kenya kutoka chini tukienda juu. Nani utampigia kura William Samoei Ruto? Onyesha kwa mkono. Onyesha kwa mkono. Asante na Mola awabariki.
Umesahau kusema ni nani atampigia kura Hassan Sarai.
Huyu kakangu huyu nimemjua kwa muda mrefu. Ana mengi, anaongea na ukali, lakini kwa mimi nimekuwa gavana muhula wa pili, nikaongoza kwa magavana, najua kazi. Kwa hivyo huyu najua atajua kufanya kazi. Na ukishinda kuja Machakos ni kuonyeshe vile kazi inafanywa, tuweze kuwaboresha watu wa Mombasa wapate haki yao. Congratulations.
Kazi ni kazi. Sasa nitavunda itifaki kidogo, niende kule Kinango nimwite yule 0.5 wa Kiduruma mweupe, ndugu yangu Benjamin Tayari, mbunge wa Kinango.
Mombasa hoye! Mombasa hoye! Harambee! Harambee! UDA, kazi ni kazi. Basi naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto, viongozi wote walio hapa, magavana, mimi kwa majina naitwa Benjamin Tayari, mbunge wa Kinango, na nimekuja hapa tu watu wa Mombasa, sisi ni majirani hapa na Kwale, na mumeona gavana wangu Salim Mvurya yuko hapa, na sisi ni jeshi ya William Ruto ambao tunawakilisha hii pwani. Watu wa Mombasa tumepata tabu sana tangu bandari yetu iondolewe. Mimi mkiniona hapa na huyu ndugu yangu Hatibu Mwashetani, tumekulia hapa Mombasa tukifanya kazi hapa bandarini, na ndio maana tumefika pale tumefika. Lakini leo hii bandari yetu imeondolewa na wale ambao wameondoa hiyo bahari, wengine wanakaa hapa Mombasa. Jameni, mtu ambaye atuturegeshea bandari yetu ndio vijana wetu wapate kazi, wapate ajira, si mwingine ni William Samoei. William Samoei. Kwa hivyo watu wa Mombasa, yale mambo ambayo tulikuwa tukihadaiwa kila mwaka, tukiletewa hapa Tialala na Tibim na hatujui tunaenda wapi, sisi safari hii hayo mambo tunaregesha nyuma. Kwa hivyo tunaomba mtushike mkono sisi kama viongozi wa pwani, mtutoe aibu ile ambayo iko hapa pwani na tufanye kazi na William Ruto ili Mombasa yetu na pwani yetu iende mbele. Wapi mikono ya William Ruto hapa? Na la mwisho, huyu rafiki yangu Mdigo wa Mombasa, Hassan Sarai, ni kijana ambaye ni shupavu na amefanya kazi kwa mashirika mengi. Msidanganywe na wale wale watu wa madisko na watu wa Katarina. Huyu ni mwanamume ambaye anaweza kaongoza hii Mombasa. Kwa hivyo mimi nawaomba watu wa Mombasa mumpigie kura Hassan Sarai kama gavana wa Mombasa na rafiki yangu Hamisi Mwaguya kama seneta wa Mombasa. Wape mikono ya Sarai hapo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa narudi huko huko Kwale. Sisi tulipokuwa gavana wetu ateza ngoma Katirina akatika na maskin tight na madevu mingi bila akili, watu wa Kwale wakawa wapata huduma, elimu, maji, Na nini hospitali na kila aina ya jambo. Sasa nipeni fursa hii kumwita the best performing governor katika Kenya, governor wetu wa Kwale, Salim Mvurya.
Harambee! Harambee! UDA! Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Mombasa mpo na Nyali tumefika. Basi rais wetu wa tano ifikapo tarehe 9 mwezi wa 8, na viongozi wa tabaka mbalimbali, wananchi wa Nyali, wananchi wa SaraJevo, uchaguzi ujao wa tarehe 9 mwezi wa 8 ni uchaguzi wa maslahi, sio uchaguzi wa kubahatisha. Kwa miaka mingi tumekuwa tukipiga kura kubahatisha, na ndio maana watu wengine wakasema hii ni ngome yao, na ndio maana watu wengine wakafikiria wanaweza kututapeli. Mimi nawaomba wananchi wa Mombasa, wananchi wa Pwani, tarehe 9 mwezi wa 8 tunapopiga kura tuwe na malengo, tunapopiga kura tuwe na maslahi. Na mimi najua maslahi yetu, tunataka vijana hawa wapate kazi. Ni kweli si kweli? Tunataka maslahi yetu, wale wanabiashara waweze kufanya biashara vizuri, wawe na pesa mfukoni. Ni kweli si kweli? Tunataka maslahi yetu, tuwe na vyeti vya mashamba, ndio na sisi tuweze kuwa kama Wakenya wengine. Ni kweli si kweli? Na kwa sababu ni kura ya maslahi yetu, tumewasikiza wale ndugu wa Azimio, hawataweza kuyakidhi maslahi ya Mombasa na Pwani. Ndiyo maana tumeketi sisi viongozi wenu, tumekaa na Mheshimiwa William Ruto, na hatukuja kwa majukwaa, tumekaa tumekubaliana na yeye ameweka sahihi, tena tarehe inajulikana, tarehe 10 mwezi wa 8 bandari irudi Mombasa, wananchi wapate kazi. Tumewekeana sahihi na William Ruto kwamba yale mashamba ya mabwenyenye ambayo wameyanyakua, serikali itayanunua, kila mwananchi apate cheti ya shamba. Ni kweli si kweli? Tumewekeana sahihi na William Ruto, yule mama mboga, yule wa bodaboda, yule wa biashara ndogo awekewe pesa ya kutosha ili aweze kufanya biashara yake. Ni maslahi si maslahi? Wale ambao kila saa wanatupigia vitendawili na hadithi, wale ambao kila saa wanatudanganya na watutapeli, tumewajua hatukuwajua? Tumewajua hatukuwajua? Uzila chaka ulachire. Tumefungua macho hatujafungua macho? Anayepigiwa kura lazima awe na mfano wa kusaidia wananchi katika pwani hii. Lazima awe na mfano wa kufanya miradi ya maendeleo. Huyu William Samoei Ruto, kwa sababu amekuwa naibu rais, tunajua kuna barabara za lami hapa Mombasa zimeanzishwa. Ni kweli si kweli? Kule Kwale kuna barabara za lami zimeanzishwa, kule Kilifi kama hivyo. Na wauliza, huyu ndugu wa kitendawili kuna kazi yoyote ambayo ametuonyesha? Mbali na kutupigia hadithi, kuna kazi ametuonyesha? Wakati alikuwa nusu mkate tulipata title deed. Wakati tulikuwa nusu mkate alitusaidia. Rais wetu ni Ruto si Ruto? Tarehe 9 ni Ruto si Ruto? Hebu nione kwa mikono yenu William Ruto. Na wewe mwananchi wa Mombasa, Wewe mwananchi wa Pwani, ukiona viongozi wote tuko hapa, si hapa ndiyo serikali iko hapa, si namna hiyo? Mimi nimekuwa gavana vipindi viwili, na wale ambao wana tajriba ya kuwa magavana wazuri na wajua. Wale wanampinga Hassan Omar hawana tajriba ya kuwa magavana bora. Huyu Hassan Omar Sarai ambaye amekuwa seneta, kuja hapa mbele ndugu yangu, ambaye amekuwa seneta wenu huyu, ambaye huyu amekuwa mtetezi wa haki za binadamu, ndiyo anafaa kuwa gavana wa hapa Mombasa. Huyu ndiye atakayewatetea. Yule Hamisi Mwaguya, asante. Huyu Hamisi Mwaguya, huyu kijana mwepesi, anatosha atoshi? Huyu ndiye atabeba maslahi ya watu wa Mombasa. Kwa tikiti ya UDA Mwaguya yatosha atoshi? Na Jicho Pevu je? Jicho Pevu je? Munamba Ngana karibunzwa chenji. Jicho Pevu ni Gana karibunzwa chenji. Atachaguliwa hapa, mtampa kura nyingi, tena kura nyingi. Wale viongozi wote wa UDA hapa, Mama Fatuma Barayani pamoja na MCA wetu Bwana Kitula. Hii ndiyo team, hii ndiyo timu ya Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! Na nyinyi si mnajua Mvurya haongei uongo? Si mnajua Mvurya ni mtu wa kazi? Sasa hawa ndio timu yetu ya kazi. Hebu nione mikono ya William Ruto. Nione mikono ya William Ruto. Nione mikono ya UDA na Omar Sarai. Kwa hayo mafupi, Mheshimiwa Rais, nikuite hapa ili uweze kutuhutubia.
Aya, Nyali ya mjambo, Freetown mjambo, SaraJevo mjambo. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Naona mmejipanga mbaya sana. Kwanza wangwana wa Nyali na watu wa Mombasa, mimi kwanza nataka niwashukuru sana kwa kutupokea hapa nyumbani. We, nani soja, wachana na wananchi bwana. Hawa wananchi ndio wadosi wetu, wakuje karibu kwa sababu hafla haonekani area hii kila wakati, si ni kweli? Waruhusu wale wako mbali wanaweza kukaribia, kwa sababu hawa ndio wadosi wetu. Mimi kwanza nataka niwashukuru sana kwa kutupokea hapa nyumbani. Nataka nimshukuru Mohamed Ali na ndugu yetu Omar Sarai na viongozi wale wengine wote kwa kutukaribisha hapa, pamoja na MCA wetu huyu muungwana wa hapa. Asante sana Mhesh, asante sana muungwana. Huyu shujaa aliniambia lazima tuende SaraJevo, na nikasema liwe liwalo, nitafika SaraJevo. Mimi nawashukuru sana watu wa Mombasa kwa sababu nyinyi ni watu wangwana. Pale 2013 na 2017 tulikuja hapa Mombasa tukauliza kura yenu, na hiyo kura yenu mulitupatia. Mimi nasimama mbele yenu kusema asante sana watu wa Mombasa, kwa sababu ya kura yenu na maombi yenu ndio tulitengeneza serikali ya Kenya, na tukasema hiyo serikali ya Kenya itakuwa ni serikali itakayotumikia Wakenya wote bila ya ubaguzi. Na ni sababu hiyo ndio mnaona tumetengeneza hizi barabara zenu hapa Mombasa. Barabara ya Magongo tunafanya iwe dual carriageway kupitia Kibarani mpaka itafika kule Mariakani. Zile barabara zote za Botriz, barabara ya kwenda Dongo Kundu, pamoja na daraja ya kuunganisha Mteza all the way mpaka Kibundani kule Kwale. Hiyo barabara tumetengeneza kwa minajili ya matumizi ya watu wa Mombasa County. Nataka vile vile niwaambie barabara hii ya kutoka Nyali hapa all the way mpaka ipite Mtwapa iende mpaka kwa Gashengo, hiyo barabara tutatengeneza iwe leni 4, ndio tuondoe msongamano katika barabara zenu hapa Mombasa. Mnanielewa jameni? Na hiyo kazi yote tunafanya kwa sababu tulisema wakati tunajenga barabara za lami Kenya, lazima tupange pia za hapa Mombasa. Hapa hapa Mombasa 2013 mlikuwa na watu 130,000 walikuwa na stima Mombasa. Lakini wakati tuliunganisha stima Kenya, tukasema lazima tupange stima ya watu wa Mombasa. Na ndio sababu hapa leo tumeunganisha watu 390,000 Mombasa County tumewaunganishia stima. Na mimi nasimama hapa kuwaambia hiyo kazi ya kuunganisha stima kwa manyumba ya wananchi haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Mombasa, mnanielewa? Vile vile mlituuliza ya kwamba wakati tunapanga mambo ya elimu ya watoto wa Kenya, lazima tupange elimu ya watoto wa Mombasa. That is why we have 3 new technical training colleges in Mombasa County, ili tusaidie vijana wa hapa waweze kupata kusoma ama nafasi ya kusoma ufundi na teknolojia, ndio vijana wa Mombasa tuwapange na ajira wakati tunaenda mbele. Tunaelewana jameni? Mombasa tunaelewana? Hapa Mombasa mulikuwa na shida ya ICU na radiology na renal unit. Tumeweka milioni 500 katika hospitali yenu ya Mombasa kwa sababu tunataka wananchi wote wa Mombasa wapate nafasi ya sawasawa, watu wasisafiri kwenda Nairobi, matibabu yote ipatikane hapa Mombasa kwa sababu tunataka tutengeneze serikali ya usawa. Tunaelewana ndugu zangu? Na mimi nasimama hapa mbele yenu leo kuwauliza kwa unyenyekevu. Si mnajua ya kwamba tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine tarehe 9 mwezi wa 8? Mko na hiyo habari? SaraJevo, mko na hiyo habari? Mulipata habari kamili ama mulipata muktasari peke yake? Mko na habari kamili? Mimi nawauliza watu wa SaraJevo, nyinyi wangwana ya SaraJevo, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati mnasemaje? Ati hamupangwingwi? Ati SaraJevo mnasemaje? Na Nyali mnasemaje? Na wangwana wa Mombasa mnasemaje? Sasa niwaulize wangwana wa Mombasa. Sasa mnajua kuna majamaa ati wanasema ati wanataka kutupanga tena na ule mzee wa kitendawili. Sasa mimi nawauliza, wale wamezoea kutupanga ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema, nyinyi ndio mtaamua. Tarehe 9 mwezi wa 8.
Wale walituzoea mwaka huu watajua hawajui. Wale walituzoea watajua, ati watajua. Ndio mimi nakuja hapa kuwaambia, na mimi nataka niwaambie wale tunashindana na wao, nyinyi mnasema eti mnataka kuja kubadilisha katiba, ati muongeze vyeo ya viongozi, ati muongeze mamlaka ya rais, ati mnataka kuja kuanzisha rege tena. Sisi tunawaambia Wakenya hawa, mimi nataka niwaulize watu wa Junta, watu wa hapa SaraJevo, nyinyi mnataka ati tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya viongozi, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuanzishe rege tena? Jameni, si tungebadilisha uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana wanahangaika, hawa vijana, na tupange biashara ya kila mtu, na tupange mambo ya chakula, tupunguze gharama ya chakula katika taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza watu wa Nyali, mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi nione kwa mkono. Wale wanasema tubadilishe uchumi. Bwana, tubadilishe uchumi. Tuko na vijana wengi. Tunataka tuhakikishe ya kwamba tunabadilisha uchumi ndio tushughulikie mahitaji ya ajira ya vijana wetu wa Kenya, na tushughulikie biashara ya kila mtu. Tuanze kufukuza umaskini mashinani, tuwe na taifa ambayo kila mtu anajivunia kuwa Mkenya. Tunakubaliana jameni? Ndio mimi nasimama hapa. Sisi tumekubaliana na timu hii yetu ya Kenya Kwanza. Tumekubaliana ya kwamba ajenda yetu ya kwanza tunabadilisha uchumi, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa Kenya. Vijana mko? Vijana wa Kenya mko? Mtu asikuja hapa akawaambia ati kijana tibi, mwambie hapana, mwambie hapana. Sijui kama tunaelewana. Tunasema hivi, this year tumeongea mambo ya ajira miaka nenda miaka rudi. Tumeongea mambo ya ajira mpaka imekuwa kama wimbo. Mimi nawaambia we are deliberate, makusudi tunaweka bilioni 100 mwaka huu kupanga ajira ya hawa vijana. Mambo mengine yatangojea, lakini tunaweka bilioni 100 ya kwanza kwa mambo ya housing, mambo ya agroprocessing, mambo ya value addition, mambo ya manufacturing, ndio tupange ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya, because that is what is important. Tunataka uwezo wa vijana, masomo ya vijana, mambo yale wamesomea, watusaidie ili tupange ajira, vijana wetu wajisimamie na watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Mnanielewa jameni? Mnanielewa? Na tumesema hapa Mombasa, mimi ninajua hapa Mombasa bado tuko na vitongoji nyingi. Tuko na Burugenge, tuko na Bangladesh, tuko na vitongoji hapa SaraJevo. Mimi nataka niwaambie tutaweka pesa hiyo bilioni 100 kuwasaidia kuinua mambo ya manyumba hapa, ndio vijana wapate ajira na wananchi wa hapa waishi katika mazingira sawa sawa. Nyinyi mnanielewa? Vile vile tumesema na tumekubaliana na hawa viongozi wa pwani. Pwani hii imebaki nyuma miaka yote. Pwani hii imetapeliwa miaka yote. Tumekubaliana na hawa viongozi na tumeandikiana mkataba maalum ya kwamba ile hujuma ililetwa pwani, poti ya pwani operations zikapelekwa Nairobi na zikapelekwa Naivasha. Nchi ya Mombasa ama mji wa Mombasa na pwani ikakaa kama mahame, kwa sababu vijana zaidi ya 7,000 wamepoteza ajira. Mimi nawatangazia hapa ya kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 tutarudisha operations za port zote kutoka Naivasha na Nairobi irudi Mombasa hapa.
Mwezi wa 8 tarehe 10, ndio vijana wa hapa waendelee na ajira, na vile vile mbali na kurudisha Port Operation Mombasa, ile Special Economic Zone ya Dongo Kundu ambayo tayari tulipata waegezaji, tutahakikisha ya kwamba kabla ya Disemba mwaka huu hiyo Special Economic Zone ya Dongo Kundu imeanza kujengwa, ndio ilete ajira kwa vijana wa Mombasa na vijana wa Pwani. Tumeketi chini jana na washikadau wa hapa Pwani na Mombasa, na tumekubaliana ya kwamba tutakuwa pia na landing sites na ile mambo ambayo itasaidia sisi kwa mambo ya uvuvi na processing ya mambo ya samaki katika ufua wetu huu wa bahari la Hindi. Tuhakikishe ya kwamba tunapanua nafasi za kazi kwa processing ya mambo ya uvuvi, processing ya mambo ya chakula tunayokuza hapa, processing ya mambo yale mengine yote, na tufanye mambo ya special economic zone ituzalishie nafasi ya ajira katika pwani hii. Watu wa pwani Mombasa, tunaelewana? Tunakubaliana? Vile vile tumekubaliana hii mwaka ndio tutamaliza nayo mambo ya kiburi na madharau ya watu wachache. Tunasema kazi ni kazi, na tumekubaliana hata kama biashara yako wewe mtu wa hapa SaraJevo ni ndogo, hata kama biashara yako muungwana wa Nyali ni ndogo, ni jukumu letu kama serikali kukusaidia ili kazi yako ndogo kesho iwe kazi kubwa. Tunaelewana? Tumekubaliana tunaweka hazina maalum ya kusaidia mwananchi mdogo, mahasla wa hapa, mama mboga wa hapa, mtu wa bodaboda wa hapa, wale wa kiosk wa hapa. Vile tunaweka pesa ya CDF milioni 120 kila mwaka ya kujenga shule na kulipa basari. Kuanzia mwaka huu tunaweka milioni 150 ingine ya kuwapatia nyinyi muendeshe biashara yenu na mupanue biashara yenu, pesa ambayo hamutalipia interest yoyote. Nyinyi mnanielewa? Si wafanya biashara wengi hapa wanakopa pesa kwa mashailo. Si Shylock akikupatia 1000 anakuambia rudisha 1100 jioni. Si wengine wenu mnakopa pesa kwa Fuliza. Baada ya siku chache Fuliza inakuweka kwa CRB. Si wengi wetu hapa masimu yetu iko kwa CRB tayari. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawatangazia wewe mtu uko kwa CRB, wewe umehangaishwa na Shylock, sasa hamutahangaishwa na Shylock na CRB. Tutawapatia pesa ya serikali bila ya interest yoyote, ndio tuweze kuinua biashara ya kila mwananchi, tuondoe umaskini mashinani na tuondoe madharau ya watu wachache. Mimi nataka niwaulize watu wa hapa SaraJevo, kama tunaweza kuweka bilioni 100 pesa ya serikali kwa kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya wananchi wote hawa? Watu wawache madharau nani, na watu waache kiburi. Kenya siyo ya wachache, Kenya ni yetu sisi zote. Mombasa tumeelewana, Nyali tumekubaliana, tutatembea barabara hiyo pamoja. Jambo la tatu nataka niwaambie, tumesema tutaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kilimo, tuweze kuzalisha chakula kingi, tuondoe brokers, tufukuze makatel ili chakula ifike sokoni ikiwa bei nafuu, tupunguze gharama ya maisha katika taifa letu la Kenya, na kila Mkenya awe na uwezo wa kulisha familia yake. Na jambo la nne, wengi wenu mnaogopa hata kwenda hospitalini ukiwa mgonjwa kwa sababu hujui utalipa vipi. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa, wale mnalipa shilingi 500 ili mupate NHIF na mapato yenu iko chini, tutawapunguzia gharama ya kulipa NHIF. Na wale ambao hawana uwezo kabisa tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila mtu Akiwa mgonjwa aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Nyinyi mnanielewa watu wa Junda? Mnanielewa watu wa SaraJevo? Na tumesema hapa Pwani, kwa sababu ya shida sugu ya mambo ya ardhi, mimi nimesema vile tulifanya pale Waitiki, tutaweka sasa hazina maalum vile tulifanya kule Rift Valley, tukaweka 1 million acre fund. Tutaweka pesa ya serikali kununua ardhi zote ambazo ziko hapa Pwani zenye hakuna wale wanaitwa absentee landlords na wale mabwenyenye wengine wenye ardhi, tukitumia compulsory acquisition ili tuondoe uskwota kabisa katika pwani hii, na wapwani wamiliki ardhi yao, tuwapimie na tuwapatie title deed, ndio tuondoe uskwota katika pwani na katika Mombasa na sehemu za pwani hapa. Tumekubaliana? Tumekubaliana jameni? Sasa watu wa Nyali, mnakubali tutatembea pamoja? Tutaunda hii serikali mwezi wa 8 pamoja na watu wa Nyali. Tutaunda hii serikali pamoja. Hebu nione wana wanasema tutaunda hii serikali pamoja. Harambee! Harambee! UDA! Kazi ni kazi. UDA! UDA! Tumekubaliana tutaunda hiyo serikali pamoja. Serikali ya mahasla ile inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Nimesikia wale tunashindana na wao, watu wa Mombasa, wajinga waliisha katika taifa letu la Kenya. Kuna mtu bado anaweza kudanganywa hapa? Wale ambao tunashindana na wao wanajaribu kutuambia ati watarudisha port operation ikuje Mombasa. Wanatuambia ati wataweza kufanya ile mambo tumesema ya ardhi. Mimi nataka niwaulize, wana kitendawili si amekuwa serikali ya handshake kwa miaka 5? Kwani leo ndiye amegundua kuna shida kwa port? Leo amegundua ya kwamba kuna shida ya ardhi Mombasa ama Pwani? Nataka niwaambie wale wapinzani wetu hawana uwezo kabisa wa kutatua matatizo ya Pwani kwa sababu wao ni mateka. Wametekwa nyara na wale mabwenyenye na wale walihamisha port na wale walifaidika na mambo ya ardhi ya hapa Pwani. Kwa hivyo they have no capacity to be able to sort out the problems in this coast because they are hostages of the very people that have caused problems in this coast province. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Mimi niko na maswali mawili nataka niwaulize. Mtanisaidia kujibu? Watu wa SaraJevo mtanisaidia kujibu? Mimi nawauliza, mumesema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wamesema tubadilishe uchumi. Sasa mimi nawaambia hii uchumi imekuwa ikipangwa na kule juu, mabwenyenye, kampuni kubwa, wale wanaojulikana, ati wakishafaidika pengine itateremuka polepole iwafikie na huku chini. Tumengojea miaka 50 haijafika na huku chini. Mimi nawauliza, mnataka tuendelee kupanga na juu, mngojee huku chini, hamjui itafika lini? Ama mnasema tubadilishe tuanze na huku chini safari hii? Tuendelee kupanga na juu, mngojee tuanze na chini? Mnasema tuanze na chini huku kwa vijana hawa ambao hawana ajira, tuanze na hawa na tuanze na kina mama mboga huku chini na watu wafanyabiashara wadogo, ndio tupande na kila mtu. Mnasema tuanze chini hapa bottom, alafu tuende up, bottom, bottom, bottom. Wapo watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up. Tumekubaliana. Sasa wangwana wa Mombasa na watu wa hapa SaraJevo na watu wa Nyali, si mnajua mimi nashindana na ule jamaa wa kitendawili, si mnajua hivyo? Sasa mimi nataka niwaulize, Watu wa hapa, si mashindano hii, mashindano kwa maoni yenu, mashindano hii ni ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi, na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Hapa Mombasa barabara tumetengeneza hapa nikiwa deputy president, barabara ya Magongo tunafanya dual carriageway, imefika Mariakani, imefika airport inaelekea Mariakani. Ni kweli ama si kweli? Barabara ile ya kutoka hapo Port Reitz tumejenga dual carriageway, ni kweli ama si kweli? Ile daraja ndio ile inafika Kibundani, ni kweli ama si kweli? Hapa Mombasa mlikuwa na watu 30,000 wenye stima, leo tumefikisha 390,000. Ni kweli ama si kweli? Hamukukuwa na vifaa ya equipment ya hapa ya ICU, tumeweka milioni 500. Ni kweli ama si kweli? Kazi ya Bwana Kitendawili hapa Mombasa iko wapi? Kitendawili amepanga kazi gani hapa Mombasa? Kuna kazi yote amepanga hapa Mombasa? Sasa niwaulize, si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Kura yenu ni ya Kitendawili hana kazi ama ni ya Hasla kazi yake inaonekana? Hebu nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla. Sasa nyinyi watu wa SaraJevo, kuna watu wanajaribu kutusukumia kitendawili. Mimi nauliza nyinyi, kitendawili ni mwingine ama ni yule tunamjua? Kwani ni malaika ameshuka jana? Ni mtalii ametutembelea? Si tunamjua? Si ni ule jamaa wa kung'oa reli? Si ni ule jamaa wa kujiapisha? Si ni ule ako na shida na sadaka kanisani? Si ni ule wa Tibim Tiala la Naria? Nyinyi mkipima Tibim na Tiala la Naria inaweza kubadilisha Kenya hii kwa maoni yenu? Inaweza kubadilisha Kenya hii? Mimi nawataka niwaulize watu wa Mombasa, jameni, lazima tuambiane ukweli. Ama namna gani? Mtanipatia timu ya Mombasa ambaye tutafanya na yeye tubadilishe Mombasa hii? Wape kura ya Hassan Sarai, gavana wetu mtarajiwa wa Mombasa jameni. Huyu muungwana Hassan Sarai ni mtu ambaye anaelewa mambo ya Mombasa. Amekuwa seneta wenu na jamaa ambaye ako na mipango. Na mimi nataka niwahakikishie nitasimama na huyu muungwana mpaka Mombasa ibadilike, tuondoe mambo ya madawa ya kulevya na tujenge Mombasa ambayo itawafaa Mombasa wote. Hapa Nyali tuko na shujaa, mtu ambaye amesimama, a one man army, anaitwa Mohamed Ali aka Jicho Pevu. Huyu muungwana anatosha ama hatoshi jameni? Huyu jamaa, wakati wabunge wote wa Mombasa, wakati poti inahamishwa, seneta wenu, gavana wenu, wabunge wenu wote walikunja mikia. Huyu muungwana ndiye alisimama kidete peke yake kutetea poti ya Mombasa. Huyu muungwana anatosha ama hatoshi watu wa Nyali? Wape kura ya Mohamed Ali Jicho Pevu. Mimi nawaomba huyu kijana Bwana Mwaguya, Mashobo Mwakuya yuko hapa, awe seneta wa Mombasa. Yule mwingine mumuulize alikuwa wapi poti ya Mombasa ikihamishwa kwenda Naivasha? Where was he? Hatukusikia sauti yake, hatukusikia chochote kutoka kwake. Leo mimi nataka niwaambie ya kwamba nataka huyu muungwana Mwaguya ili tufanye kazi na yeye, turudishe poti ya Mombasa irudi hapa Mombasa. Na huyu mama Barayan, jameni, huyu wakili, mnataka tu, nasikia kwamba kuna mwingine mlimchagua kwa sura, huyu tunataka mchague kwa akili, kwa sababu anaelewa nini inafanyika. Huyu mama anatosha ama hatoshi? Na mjumbe wetu wa hapa, MCA wetu, jameni, huyu MCA anatosha ama hatoshi? Huyu muungwana anatosha ama hatoshi? Mtatupatia huyu jamaa tufanye kazi na yeye, tupange Mombasa, tupange Nyali, Tupange hapa SaraJevo na Freetown. Tutatembea pamoja. Mnakubali ya kwamba tuungane na Gavana Mvurya wa kutoka kule Kwale na Gavana Kingi wa kutoka hapa Kilifi, tuungane tubadilishe pwani. Wangapi wanaosema tuungane jamani, tubadilishe pwani? Mimi nataka niwashukuru sana watu wa hapa SaraJevo na watu wa Freetown na watu wa Nyali, mjue tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu na tunataka tushirikiane, tutembee pamoja na tuunganishe Kenya iwe taifa moja la taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? Pamoja. Asanteni sana. Mungu awabariki siku zote. Thank you very much and God bless you.